Nenu itakuwa pale pale. Muko najituma sana, sawa, tunakubali. Muko napaa franga za buramu nabakia buchi, lakini yenu buchi amuku niitendea haki buchi. Muko navaa bya mbese, lakini amuku nalalamika tamumushe emotion. Mtu apaswa aone video ya buchi na unaonesha kabisa bene bene huyu mtu alifanya buchi yenye kuna laza, eh? Yenye itanishawishi mtu akuye kwa mtu afanye vitu vya nani. Lakini mwe muko nafanya tu mkishaweka masimu yenu usiku na sauti cha nilowese we fulani kuya kwanza munda tena usimiseshire ona ntongo. Mwanzi kulalamika kidogo, mwanzi kutupatia emotion vile. Ndo maana muko napostiwa sana juu mtu mwenye iko nakwambia umpe vya mbese au kunalalamika na sirika, hakuna emotion, uko naona mwili wenyewe haina emotion, au na pana laza, manake haujui kujitomasa na unajilalamikisha na hujui kujilalamikisha. Kwa hiyo sasa, badada, kuwa makini, mupostiwa sana vya mbesi. 2025 inakuwa moto, mwanze kulalamika mitongo ya tosho ingo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Maji wa Abedi TV, niite J4G255 naishi kama na hivi. Leo nimekutana na msanii mkubwa sana, mwigizaji maarufu sana Jakasongo ambaye alifanya vikubwa mno kipindi cha nyuma mpaka sasa bado yupo. Ukitaka kwenda kupata mambo yake kwa sasa, ingia tu andika pale Jakasongo Official TikTok, utapata vitu vingi vipya zaidi ambavyo ameachia kipindi hichi. Kikubwa zaidi nakwambia tufanya kusub, kulike, comment hapo mtu wa kwanza kupata matukio ya Abedi TV jicho la nyumbani. Tupo location, tumekutana na Jakasongo, anakuja kuchukua zile clips maalum za kuweka kwenye TikTok yake. Fanya tu kusogea, andika Jakasongo Official, utapata vitu vikali, utapasuka mbavu vya kutosha. Bwana, baki hapo hapo na bonga naye. Mambo vipi?
Shwari shwari. Meneja, unaenda wapi meneja?
Meneja sikimbii, yameanza.
Mwa ule meneja.
Yameanza.
Twende twende.
Yameanza. Nilikwambia usiende mbali, yameanza matukio bana. Dada yako tumesikia dada yako amejiposti Byambeso, wewe kama unaweza kutuambiaje?
Dada yangu nani?
Dada yako anaishi R1 pale.
Hala wane. Ye, ule mwenye alikuwa lalamiki sawa. Nilimuona dada yangu.
Dada yako wewe kama wewe imekuwaje mpaka mzee akashinda akampiga fimbo? Umeona kumpiga fimbo na kumvunja mkono suluhisho?
Hasira, hasira, hasira. Si unajua hasira, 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 hasara.
Hasira. Lakini kipindi dada yako alikuwa anatumia simu ya bei kubwa, kwa nini hakumshauri?
Mimi sikumshauri kwa sababu labda nilikuwa napata kidogo, ndo maana sikumshaurigi.
Au kumshaurigi. Kipindi dada yako alikuwa akinunua fashion za hapa na pale, wewe kama na wewe ukiona anabadilisha, ulikuwa na jinsi zinatoka wapi wakati hamna ndugu Marekani?
Nilikuwa nawaza aseni mama yake iko nampa sanitize, alikuwa anaongwa ndo sanitize ama sometime ama sanitize Sometime sanitize alikuwa anaongwa.
Sometime. Bana, ikafikia stage kila siku anatoka na pikipiki, afu wewe kaka yake hujawahi kudura hata pikipiki. Hiyo ilikuwa nakufunza kitu.
Ile nilikuwa naona saa vile haiko sawa umalaya, nilikuwa na hisia ni umalaya wa kambini, lakini sasa
Mpaka nafikia hatua kutupa season 4 afu watu tofauti ambao walimrekodi. Wewe kama wewe, hatua gani ambayo ulichukua? Au na wewe ulimchangia baba yako kwa kwenye idea yake ya kumpiga na kumvunja mkono?
Alifaa episode 4 hakujapata finale yake aujiona. Finale tena ba. Alifanya episode 4. Basi alikuwa anajituma sana. Kazi so haikuwa rahisi, alijituma sana. Si unajua mtu akipewa franga dolari, shida ni dolari. Dolari.
Na wewe wala ulikula huko.
Na mie
Wewe.
Mwando wetu. Sikukula hako.
Kwa nini? Na wakati umetuambia eti alikuwa anakuja sometime na kuachia zile kidogo kidogo.
Kwa nini? Nilisema inawezekana, sikusema. Juu nilisema inawezekana juu wakati mmoja nishaka maziwa.
Tayari ushakula.
Inawezekana kama nilizikulaka. Lakini sasa sikusema sasa nilizikulaka, munielewe sawa.
Ikaja kasikia mama mdogo naye amejiachia afu baadaye wakamfunga. Hiyo imekaaje?
Mandogo. Wewe unaficha au kuwa mwana hip hop? Sema.
Mama mdogo.
Mama yangu mie ndogo. Mawa mwanu ebya mbesi. Sema jina lake.
Diwani.
D1. Sio jina ya mtu, hiyo ni virage. Tenda sawa. Ona ficha.
Lakini si mama yako mdogo?
Mamangu, sinjui jina. Na tena mamangu ndogo swate anaitwa Ete Eshimonwe.
Hamjui jina.
Sasa vile hii ni mamangu ndogo wa kweli. Sema mamangu ndogo maifanyaga byambese aisha julikana huko na mficha nini?
Nataka umalizie hapo.
Sema mamangu ndogo wa mimi sinjui.
D1.
Diwa sinjui. Useme yeye.
Lakini si unamjua wewe mama yako mdogo?
Abe. Biolobo. Nseme kwa jina tunjue. Shina munaka iyo ya mbisi toro mwana ni moto cha to cha ubishuru.
Sasa tuambie wewe kama wewe unaweza kuwashauria nini ndugu zako, kwa sababu wote nawaita ndugu zako kwa sababu wewe si Mbembe na wenyewe si Wabembe.
Ndiyo mimi. Ndiyo mimi.
Kwa hiyo wote ni ndugu zako.
Wote wote ndio nakubata na wewe ni ndugu yangu.
Sasa kwa nini uko nakataa na unakataa nazijua?
Mimi sikatai, mimi sikatai. Sikatai. Kwenye ushauri sema, uliza kwanza swali. Si sawa.
Kwenye ushauri unaweza kuwashauri nini? Mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, tumemkuta location. Huyu hapa ni mtu wa comedy, inabidi muelewe jinsi alivyo. Usitake kuchunguza sana kiundani, utakuja kuumia. Wewe kama wewe ukushauri ndugu zako wa Bembe, unawashauri vipi? Wafanye nini au waongeze kipi ili tuweze kuishi vizuri 2025? Matukio yale ambayo yalitokea kipindi cha nyuma na mwezi wa kwanza huu tuyaache.
Wanahitajika waongeze umakini kwenye maisha yao, ndio kitu cha kwanza. Cha pili wajiheshimu. Kweli mimi unaweza ukaona klipu yangu yenye isoleta mafunzo, lakini tutambue hii ni kazi. Inawezekana ninamtongoza mtoto wako na mama mkwe, lakini akaona klipu yangu akasema yule mbona namfananisha na mkwe wangu, lakini usinichukulie kwenye ule ukwe wako na kazi. Kuna kazi alafu kuna maisha halisi ya nyumbani. Mimi nachowashauri dada zangu, lakini pia nahisi mpaka makaka wanavifanya kwa wanawake wa Ulaya, lakini sio sana, wanawake ni zaidi.
Bana, nilikuwa napita kwenye mtandao nikaja kuona clip ya kwanza imekuja kusemea kuwa Byambese wanajitupa, lakini sauti ni sauti gani ambayo ulikuwa unazungumzia, labda waongeze ili uweze kupata ladha zaidi kwenye kazi yako?
Moto wa kidogo eh. Tabale motonga.
Kivipi? Labda wewe unaweza kuonyesha mfano.
Hawalalamiki. Manake wako na ganda saa vile mastati.
Mfano.
Ha? Mfano. Sasa mi so mwanamke. Chubashoga nile pididi, papa pididi.
Haya bana. Ukaja ya pili ukasema kuwa nilikuwa naangalia kwenye TikTok yako pale Jakasongo. Ukaja ukasema kuhusiana tuwe wachoyo. Hiki kinekaaje? Au unataka kumpindua Bernard? Faranga ziogotwe.
Ndiyo, hela haziogotwi. Lazima. Unajua sisi huruma yetu inatupeleka pabaya, huruma inatupeleka pabaya hususan Wabembe. Mwana wa China una hivyo una bakuli moja ya unga una familia ya watu saba, lakini yeye akija kaenda chome kubadili chibere chino yoyo chuka. Hiyo inaboa sana, inakata sana steam. Wewe unahisi kwamba wale watu saba wanakulaje ama watu sita? Hiyo bakuli moja.
Bana, ajekaa sana pita pita, ikaja kuona clip ya mwisho kama tarehe ngapi hivyo, ukaja wakaachia, wakaja kuambia ati waache kukojoa kuanzia miaka 18 kupandisha, wanakojoaje hapo?
Ai.
Ukasema kuwa sijui wanatia gharama ya mashuka, sabuni, sheria mkononi, vitu vingi. Imekaaje hapo?
Ile clip eh. Sawa, ulionaka? Mi niko nasema aseme tuache kukojoa kukitanda, na wanaume tunakojoa maziwa kukitanda kuliko mkojo wa maji.
Sasa imekaaje? Waeleweshe watu. Jamani, enjoy your day ukiwa na Abedi TV. Wanakuambia anakojoa kitandani maziwa. Vipi? Hiyo ikoje hiyo? Kuna mafumbo mengi unakuwa unatumia wewe.
Amna, tufanye hivi, mtazamaji wa TV, Abedi TV, mtazamaji wa kwangu mimi, mashabiki zangu, kuna mambo mengi, matukio mengi ambayo yapo TikTok channel yangu, nifuatilie tu, andika Jakasongo Official.
Abedi TV.
Mimi nahisi kila fumbo ambalo naliona hapa ufumbuzi wake upo kwenye TikTok yangu channel. Kwa hiyo mimi nahisi mpaka hapa watanielewa.
Asante mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Siku ya leo tulikuwa tunachungulia location, tukamkuta msanii mkubwa Jakasongo akiwa anafanya mambo yake. Anakuambia fumbo zote ambazo zimeongeleka hapa na ambazo ziko kwenye TikTok yake, dondosha pale comment, atakujibu. Na ukiona haujaelewa mpigie simu, kuna namba ya simu itapita pale kwa chini kwenye TikTok yake, utaiona namba ya simu, mpigie. Mpaka sasa hivi una manager?
Meneja. Na meneja lakini sina bosi.
Hauna boss na una supporter?
Ndiyo, ila na meneja. Meneja tuwaone.
Meneja unaweza kuja kuongea neno moja?
Meneja asa kuganda. Sio aseme ni bosi wa bula, meneja anatoka kuya meneja. Chaono. Meneja, lochole meneja. Mimi niko na meneja stare. Nina meneja wajielewa.
Basi tutamuonesha kwa sababu basi.
Analetea shapu Uganda. Mazole mchezo.
Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Niche J4G 255 nikiwa na timu kubwa sana, nikiwa na Mason pia bila kumsahau Murumi na kaka mkubwa mzee wa mapenzi, napenda kumuita siku hizi hivi MP, anapenda kujiita kama na hivyo, maana ni mbavu moja.
Sawa sawa.
Tukutane muda mwingine, chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.